Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Na watu wengine ambao sio Wakristo, habari za saizi. Ndugu zangu, leo ni mara nyingine tena ambayo ninaleta ushauri wangu tena kwa taifa la Tanzania. Ujumbe wangu wa leo ni ushauri wangu kwa wenye dhamana ya uongozi. Nazungumza leo kama mwananchi. Ni mara yangu ya tatu sasa kutoa ushauri kwa taifa kama mwananchi pamoja na kiongozi wa kiroho kwa namna nyingine. Leo naanza kwa kusema Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza. Mithali ni kitabu ambacho kinakubalika na watu wote. Mithali kiliandikwa na Mfalme Daudi. Hapana, Mfalme Suleiman, Suleiman bin Daudi, ambaye ni nabii anayekubalika na watu wote, Wakristo pamoja na Waislamu. Suleimani alisema hivi kwenye Mithali 29 mstari wa kwanza: aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Narudia tena, Suleimani mtu mwenye hekima aliyewahi kuishi anasema, aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mara ya kwanza niliongea kuhusu hoja ya watu kutekwa na kupotea. Kama mnavyojua vizuri, kanisa likafungwa na mambo mengi yakatokea. Hoja ya pili nikazungumza kujaribu kushauri mamlaka kwamba ni muhimu sana kufanya reforms kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya usalama wa nchi. Hoja yangu ya leo kwa kweli ni ushauri kwa wenye dhamana ya kuongoza ili kwamba twende vizuri. Kwanza, ninaona mbele ugumu wa kuitawala nchi iliyogawanyika kutokana na makovu ya uchaguzi. Ninaona kwa macho yangu, naona mbele ugumu wa kuitawala nchi kwa migawanyiko iliyotokana na makovu ya uchaguzi. Lakini pia ninaona maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi, baada ya Mama Samia kumaliza uongozi wake madarakani, kama atakuwa amemaliza, maisha yatakuwaje akimaliza au wakati akiwa kiongozi. Lakini pia mzigo ambavyo vyombo vya usalama vitakuwa nao ikiwa tutaingia katika uchaguzi na kuna baadhi ya makundi yako kama yalivyo leo. Vyombo vya usalama vitakuwa na mzigo gani na consequences zake kwenye usalama wa nchi. Na jingine, janga la CCM kupuuzia kelele za wananchi na kuendelea na uchaguzi huku makundi machache yakiwa yanalalamika. Je, makundi haya wataenda kutupigia kura? General, nataka kuzungumza ili kusudi unielewe ushauri wangu kwa wenye dhamana ya kuongoza, na hii ni jambo la muhimu sana. Hebu nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, tunaingia kwenye uchaguzi, tunategemea tupigiwe kura. Kwa mfano, nikupe mfano. Kwa mfano, kanisa tu la Ufufuo na Uzima ambalo mimi naliongoza lina makanisa kama 2006, makanisa ya mikoani, makanisa ya wilayani, makanisa kwenye kata, makanisa kwenye tarafa na kwenye vijiji, ambalo lina maaskofu 33 na lina makanisa 2006 hivi na wilayani kote na nchi nzima. Watu wake sasa hivi hawaabudu kabisa, hawawezi kuabudu kwa sababu kanisa lao litafungwa. Je, makanisa haya 2000 na waumini wao na wachungaji wao na maaskofu wao, sisi CCM watatupigia kura wakati wa uchaguzi? Mtu yoyote mwenye akili timamu anayeingia kwenye uchaguzi, you have to ask yourselves kwamba hivi hawa na maaskofu wao na wachungaji wao, watu zaidi ya 2006 wachungaji viongozi, ambao ukumbuke kuwa mchungaji sio wito tu, ni maisha kabisa. Unakuta mchungaji huyu ana familia na mke wake na watoto, ana familia na mke wake na watoto. Ukiunganisha familia tu za wachungaji 2006 ukizidisha mara watu wanne, unakuta watu wengi kabisa kama 10,000 na 8,000 au 9,000 hivi, na watu wanaoishi pamoja nao na ndugu zao walio mikoani.
Hawa wachungaji wanakula nini? Kwa sababu ndio maisha yao haya. Familia zao zinakula nini? Ndio maisha yao haya. Hawa maaskofu wanaishije? Kwa sababu wamesoma shule, wamemaliza chuo na wameamua kuacha mambo yote kumtumikia Mungu, na Mungu anawalisha kupitia makundi wanayochunga. Wanakulaje? Wanafanya nini? Hawa watu watakupenda kiasi cha kupigia kula? Nataka tujiulize sisi, kwa sababu mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina concern sana kama Chama cha Mapinduzi kinaingia kwenye uchaguzi na hali hii. Je, hawa wachungaji na familia zao na makundi yao, watu zaidi ya milioni 3 na ushehe, watakupigia kula na rafiki zao? Hilo ujiulize sana. Jambo lingine ambalo naomba ujiulize sana, Chama cha Mapinduzi tujiulize sana, ndugu wa waliotekwa na watu wasiopenda utekaji na waathirika wa utekaji kwa ujumla Tanzania yote, je, watatupigia kura CCM? Hayo ni maswali tu. Nataka kila mtu mwenye akili timamu, wenye mamlaka za kuongoza chama changu cha Mapinduzi ambacho mimi ningependa kishinde, tujiulize hayo. Lakini jambo lingine ambalo tuliulize, lile jaribio la kuuawa kwa katibu wa TEC aliyeshambuliwa, watu wanajaribu kumuua, ameshambuliwa. Mashambulio hayo hakuna watu waliofikishwa mahakamani mpaka sasa hivi. Kitendo hicho cha kinyama ambacho alifanyiwa kiongozi wa kanisa Katoliki, katibu mkuu wa TEC Father Kitima. Na najaribu kuwaza, nitakueleza baada yake nini maana ya kanisa Katoliki. Najaribu kuwaza mababa askofu wote wa kanisa Katoliki ambao katibu wa baraza lao alishambuliwa kwa jaribio la kutaka kuuawa, watatupa kula hawa? Je, makundi yao yaliyo nyuma yao yatatupa kula haya? Waumini wao watatupa kula hawa? Watakwenda kutupigia kula? Naomba kila mtu afikirie sana, tafakari sana. Lakini pia ni vizuri kuelezea jambo moja ambalo hulijui. Kanisa Katoliki ni nini? Kanisa Katoliki ndiyo baba mlezi au mama mlezi wa imani zote za Kikristo. Si moja kwa moja, lakini by implication Waluteri wametoka Katoliki, Anglikana wametoka Katoliki, na hao wengine wote asili yao ni Katoliki. We angalia, si unafahamu vizuri kwamba Martin Luther alikuwa padri wa kanisa Katoliki, akatoka ndani ya Katoliki ndiye akaanza Uruteri. Padri wa kanisa Katoliki ndio kaanza Uruteri. Kwa hiyo Waruteri kwa namna fulani by nature ni Wakatoliki. Kama ukisoma historia kwamba kule Asia karibu watu wote ni Wachina. Ukimwangalia Mjapani ni Mchina, ukimwangalia Mmongo ni Mchina, ukiangalia asili yao ni Wachina. Lakini Mfalme Henry wa sita alikuwa askofu wa kanisa Katoliki, akatoka kule akaenda Uingereza akaanza kanisa la Anglikana. Kwa hiyo Waanglikana kwa asili ni Ukatoliki. Ukileta na makanisa mengine haya asili yake ni Katoliki. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Katoliki ni baba mlezi wa imani za Kikristo, si moja kwa moja. Na sisi Wakristo wote ni familia moja. Labda kwa sababu watu wengine ni Waislamu hawajui interpretation, tafasiri yake. Ukristo maana yake ni kuamini kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu na Bikira Maria. Alitungwa mimba. Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka kule atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Imani hii yote ni ya Wakristo wote, awe Mkatoliki, awe Lutheran, awe Anglican, awe Mpentekoste. Kwa hiyo familia laza, wako watu vilaza watakufariji kwamba bwana, hamna shida, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na wewe, wanakudanganya. Lakini mimi nakushauri kuripea. Kama tunataka kushinda uchaguzi, you have to do damage control, ulipee. Lakini nikupe mfano mzuri tu ambao pengine unaweza usielewe. Maaskofu wa kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Shamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa Kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Wakristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako.